J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Na mashabiki waliotoka South Africa waliotumia gharama zao kuja kuangalia dabi. Wakati serikali inahamasisha michezo kuendelea, Mama Samia anachukua pesa anatia kwenye goli la mama ili kuinua michezo yetu. Mtu anadiriki kutumia busara kuliko kanuni za mpira. Sasa sisi tunataka tuelewe mpira wetu unaendeshwa na busara au kanuni. Tukishajua kama mpira unaendeshwa na busara au kanuni, tujue hizo busara zitakuwa zinatolewa na kina nani. Hilo ndio lengo letu sisi. So busara inatumika kwenye Simba na Yanga. Kuna timu huku nyuma zinaumizwa. Alafu Simba na Yanga ni kubwa kuliko timu ya taifa. Kwa nini Morocco hatukufanya mazoezi na timu ya taifa imecheza? Hakuwepo Karia, Yesu ndo rais wa TFF, ameshindwa kuitetea timu ya taifa. Hatujapigwa chuma mbili. Kwa hiyo sisi tunataka sheria za mpira, hatutaki busara za watu. Busara sisi tuzipeleke kwenye familia zetu.
Ndio.
Sawa baba? Tupeleke kwenye familia zetu, sio kwenye mpira wa miguu. Tutakuwa tunakwamisha taifa letu kuinuka kimichezo kwa sababu ya busara. Wenzetu wanatumia sheria, sisi tunataka busara. Busara sisi hatuzijui. Busara ipo kwenye ibara ngapi? Sisi hatujui busara imeandikwa ibara ngapi?
Turejee hapa.
Ndio.
Nadhani ni nani aliyekuwa na makosa? Simba, Yanga au bodi ya ligi?
Simba, Yanga, TFF walishakaa kikao na kukubaliana kugomea mechi. Sawa? Simba, TFF na bodi ya ligi walikubaliana mapema mchezo kuahirisha. Ndio maana unaona Yanga tunaojua mpira, hatutaki mambo haya yaendelee. Tunaharibu mpira wetu. Sisi hatukubali, hatuungi hoja ya kuharibu mpira wetu. Waliokuwa hapo unaona mashabiki wa timu gani? Na wanachama wa timu gani? Yanga Afrika tunakuja kutetea mpira wetu. Hatutaki mpira wetu ufe. Tunasemaje? Hatuchezi. Hatuchezi. Aidha bodi ya ligi jiuzuru au sisi tushushwe daraja. Wao wanataka tushushe daraja. Si wamemsevu mtu kumshusha daraja kwa sababu kagomea mechi saa 8 usiku. Barua hajaenda TFF saa 8 ashatoa taarifa kwa umma. Hatutoingiza timu. Ina maana yeye ndio anatuongoza mpira wetu.
Na huo umma gani? Umma wa saa 9 usiku.
Saa 8 usiku anatuma taarifa kwa umma, watu wanaamka asubuhi wanakuta taarifa leo hatuchezi mechi.
Watu wamelala ni umma huu.
Barua hajaenda hata bodi ya ligi. Masaa 72 aliisha. Kiashiria gani kilichosababisha mechi isichezwe? Wewe unafikiri wenzetu ambao wako South Africa, ambao wako Iringa, wako Mbeya, wako Tunduma, walitumia gharama zao zinarudishwa? TFF arudishe gharama zote, mashabiki waje taifa, tutacheza. Tumepata si msiba hapa, mwanachama wetu ameacha familia yake kafa, wanarudisha uhai wa yule mtu.
Hata gharama moja hawajatoa.
Sasa sisi tunachoomba sisi, mpira uongozwe na sheria, sio busara za mtu. Hatutaki busara. Tunachoongea neno moja, sisi hatuchezi.
Kwa hiyo wakijiuzuru
Tutacheza, tutakuwa na imani na bodi ya ligi mpya na tutaiangalia. Wakirudi wale wale hatuchezi. Hii bodi hatuiamini. Bodi hii hatuiamini tena.
Hii bodi ya gari bovu.
Ikivunjwa ikaletwa nyingine, tutacheza tukiwa tuna matamanio ya kuiangalia bodi ilokuja ina mabadiliko.
Hii bodi ya gari mbovu. Bodi mpya.
Kwani timu ndogo za chini zinaonewa?
Bodi ya hama hii.
Sheria zinafanya kazi kwenye timu ndogo ndogo. Simba na Yanga kwa nini?
Volvo.
Kwa nini kwa Simba ndo abebwe?
Tata. Bodi ya Tata.
Msemaji wetu sisi alisema kidogo tu, akatuma ukurasa wa Instagram kidogo, kuna timu inanufaika kupitia manufaa marefali, akaonekana kaleta taharuki. Leo rais wa TFF ndo kusimama kuja kuzalilisha taifa sisi kwamba tukacheza sinema. Anamzalilisha mkuu wa nchi mama yetu Samia Suluhu Hassan, hajacheza sinema. Anadharau tasnia za watu. Anajua kuna watu wanalisha familia zao kupitia filamu. Sinema anachukulia poa. Yeye ajawa rais wa TFF, sinema zinachezwa. TBC kikao kijaanza enzi za Mwalimu Nyerere, kikao kijaanza, wazee wanawekwa pale, wanacheza sinema kwanza pale, wananufaisha, wanafurahisha kwanza wale watu waliokuja kwenye kikao pale, ndio kikao kinafanyika. Anazalilisha Tanzania ya watu. Akacheze baikoko. Sisi hatuchezi mpira mpaka akacheze baikoko.
Rais wa TFF, rais wa chama cha Federation ya Mpira Tanzania, ndio anajiita rais, tunamuomba na yeye pia aungane na bodi ya ligi kujiuzulu.
La, usitumie ra, tumia la. La, tumia herufi ndogo.
Haiwezekani, hey, ajiuzulu. Haiwezekani rais wa mpira unakuja unazungumza maneno kama haya yaliyozungumzwa hapa, on top of it unakwenda mbali zaidi, unadhalilisha tasnia za watu.
Lakini kabla hujaingia, hujapata taarifa yote kutoka kwenye kamati zako ambazo zimeahirisha mpira, unahojiwa ukiwa uwanja wa ndege, unatoa maoni yako kwamba hakuna wa kujiuzuru, hata hao viongozi wanapaswa kujiuzuru na wao wako sawa. Tafsiri yake ni kwamba wakati rais hayupo tayari taarifa hizi anazo, na yeye ni mmoja katika viongozi walioshinikiza, waliotoa maelekezo mechi ile isichezwe. Hiyo ndio tafsiri yake. Kwa hiyo tunamuomba Karia na yeye ajiuzuru, aondoke na bodi yake ya ligi, ipangwe mechi, tutacheza. Hatuiogopi Simba, hata tukiamshwa alfajiri sisi tunacheza na Simba na tunamfunga. Simba hana ubavu wowote na kwa Yanga tumemfunga mara 4 mfululizo. Ile ya tarehe 8 ilikuwa mara ya 5 na wamechungulia, walikuwa na kula 8. Wamekuja na mbuzi zao na wazee wao, wamestukiwa, wamezuiliwa. Aliyezuia ni meneja wa uwanja na hakuwa na taarifa, na pamoja na ulinzi wa uwanjani. Yanga hatukuzuia sisi, hatuna mandate yoyote ya kuzuia mtu, timu yoyote isiingie kwenye uwanja kufanya mazoezi. Sisi ni kina nani? Hatuna funguo za mageti sisi. Sisi hatulindi uwanja, tunazuia nini? Klipu zimetoka juzi, hakuna mtu yoyote aliyezuia upande wa Yanga. Walikuwa wanajizuia wenyewe, wanatengeneza sinema. Hizo sinema za Karia wanafanya wao na Simba yake. Wanatengeneza sinema wajizuie ili waondoke, onekane ile mechi wamezuiliwa. Wakawa wameiwini TFF. Wamefanikiwa katika hilo. Lakini tunasema tuko tayari kucheza mpira muda wowote, alfajiri, usiku wa manane. Lakini bodi ya ligi na Rais Karia wajiuzulu, tunacheza mechi muda wowote. Yanga oye!
Oye!
Daima mbele. Tumemaliza.
Na huo mpango uliandaliwa.
Ndio.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.